Vipi Mtanzania, naitwa Junior Jacob kutoka Matiya TV. Hii ni The Wisdom. Karibu sana katika kipindi chako pendwa, kipindi ambacho tunakuwa na mfululizo wa mada mbalimbali. Leo nimekuletea mada nzuri sana mpenzi mtazamaji wa Matiya TV. Mada ya leo inasema jifunze kusamehe na kusahau. Jifunze kusamehe na kusahau. Lazima tujifunze kusamehe na kusahau kutokana na mambo mengi ambayo yanatukumba, mambo mengi ambayo yanatukuta, matatizo mengi, kukosewa na ndugu na jamaa na marafiki. Watu wengi wamekuwa wametudisappoint, lakini sasa lazima tujifunze kusamehe na kusahau. Kwa nini nilisema tujifunze kusamehe na kusahau? Unajua watu wengi sana sana tumekuwa tukiweka visasi na vinyongo ndani yetu kutokana na yale mambo ya ajabu ajabu ambayo watu wanatufanyia, mambo yale ambayo watu wetu wa karibu wamekuwa wakitusaliti, wamekuwa wakitudisappoint. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo sasa nikasema lazima tukae tutiane moyo, lazima tukae tupeane ujasiri kwamba kila kitu kinawezekana. Unaweza kabisa ukasamehe na kusahau. Moja kabisa, acha kukumbuka yale mambo ambayo uliumizwa au yule mtu ambaye alikuumiza wakati fulani. Najua kuna jambo kubwa sana ambalo limewahi kukutokea katika maisha yako, lilikuumiza sana, lilikamata tunasema hisia zako, lilishika hisia zako, likakukamata vizuri, likakuumiza, likakufundisha kwamba kumbe nilichokuwa nimekifanya ni makosa, kumwamini mtu fulani ni makosa. Lakini hebu acha kukumbuka na acha kuzungumzia zungumzia kila wakati kwamba fulani aliniumiza, fulani alinitapeli, fulani alinisaliti, fulani alinifanyia hivi, fulani alinitenda vibaya, baba yangu, mama yangu aliniumiza, au rafiki mpenzi alinisaliti. Acha kukumbuka yale mabaya aliyokutendea. Acha, hemu yapotezee kabisa. Ona kwamba tayari ameshatokea. Na kiukweli nikwambie, je, kama unaendelea kuwaza, kwani hilo ndio litakuwa suluhisho la wewe kutatua hayo matatizo ambayo ndugu zako, rafiki zako, watu wako wa karibu walikufanyia? Kwa hiyo haiwezi ikazuia. Pia lakini swala lingine kwamba ifikie wakati kila jambo lione wewe la kawaida. Mambo yote ambayo yamekutokea yakikuumiza kila wakati, kila wakati, yamekuwa yakitesa moyo wako, yamekuwa yakiumiza hisia zako, yamekuwa yakikukumbusha machungu ambayo ndugu jamaa walikufanyia. Ifikie muda, hemu yaone ya kawaida. Yaone yameshatokea, maji yameshamwagika, hayazoleki. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo sasa utakapochukulia wewe ya kawaida, utakapoona kwamba ni kweli ndio amenikosea, amenidisappoint, amenisaliti, amenifanyia kitu kibaya kwenye maisha yangu, siwezi kuja kusahau. Kabisa siwezi kuja kusahau. Itakapofikia point ukiliona la kawaida, moyo wako utaachilia. Moyo wako utakuwa na amani, moyo wako utakuwa na furaha tena, moyo wako utakuwa tena vile vilindi vya hasira, vile vilindi vya visasi ndani yako vitapotea. Sijui unanielewa vizuri. Utajikuta unakuwa na amani. Unakuta kuna mtu mwingine, kuna point inafikia, ukikutana tu na mtu fulani aliyekuumiza, unakosa raha, hutaki hata kuonana naye. Ni kweli ndio alikuumiza, lakini ndio maana nikasema tujifunze kusameheana na kusahau yale machungu ambayo tumeumizana. Kipindi cha nyuma mambo mengi ya ovyo yametokea. Kwa hiyo tukumbuke tu kwamba kama Mungu anatusamehe makosa yetu, kwa nini mimi sina uwezo wa kumsamehe mtu? Na ndio kama ninavyosema kila siku, kila wakati ninasema, sahau yaliyokuumiza na yule aliyekuumiza, ila kamwe usisahau funzo ulilolipata kwa yale yaliyokuumiza. Kila siku ninazungumza hiki kitu, usisahau funzo. Jifunze, iwe nafasi ya kujifunza kwamba kwa nini aliniumiza? Je, ni mimi nilifanya makosa mpaka yeye akaniumiza? Au ni yeye hakuwa mwaminifu? Hakujali maisha yangu, hakujali hisia zangu, hakujali kazi zetu tulizokuwa tukizifanya, hakujali makubaliano yetu, ndio maana imetokea hivi. Umeshanielewa? Kwa hiyo ina maana ukishajifunza unakuwa umepata precaution, umepata onyo ndani yako kwamba siku nyingine sitamwamini mtu kama huyo, siku nyingine sitafanya kitu tena kama hiki, kwa sababu nikifanya tena hivi kitaniumiza tena kwenye maisha yangu. Kuna wengine wamepitia maisha ya kusingiziwa. Achilia, samehe. Cha msingi muombe Mungu aendelee kukupa imani, aendelee kukupa nguvu, aendelee kukupa uwezo wa kustahimili maumivu unayokutana nayo. Na ukipotezea, ukiwa mtu wa kudismind, mtu wa kupotezea kila wakati, hakuna maumivu atakayokuumiza mpendwa. Kwa hiyo samehe na usahau. Jifunze sana kusamehe. Unajua kusamehe kunasaidia nini? Kunasaidia kutokuwa na kinyongo, kutokuwa na kisasi, kuwa na amani, lakini pia kuwa na furaha nyakati zote. Kuna somo lililopita nilifundisha jinsi ya kuwa na furaha. Pia utajikuta una furaha kila wakati, unacheka kila wakati, unatabasamu. Tabasamu huweka nuru mpya moyoni. Tabasamu huweka furaha mpya moyoni, huweka tumaini jipya ndani yako. Furaha huweka tumaini lililo kuu ndani yako. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo ukiachilia na kusamehe, usipoweka vinyongo, hata akija akikuomba nafasi ya kumsamehe, msamehe tu. Achilia kabisa ndugu yangu. Nadhani umeweza kunielewa vizuri. Kwa muda mfupi nimekupa lesson.
Mimi ni Junior Jacob, hii ni Matiya TV, lakini pia hii ni The Wisdom. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tena hapo kwenye kucomment na sisi utupe tena ujuzi zaidi kwamba ni namna gani tunaweza tukajifunza jinsi ya kusamehe na kuachilia katika maisha yetu. Asante sana, tukutane tena katika kipindi kingine.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.